Mtazamaji wa Sibuka TV, napenda nikushukuru kwa kuchagua kunitazama na kunisikiliza kwa muda wa saa moja ambayo Mungu ametupa tuwe pamoja katika kipindi chetu pendwa cha Jamii na Maadili. Jamii na Maadili. Jamii na Maadili, tukiwa na maana kwamba tunashughulika na jamii yetu tunamoishi, lakini pia tunafundishana namna kuishi pamoja. Unajua sisi wanadamu tofauti na wanyama, Mungu alivyotupa heshima hiyo, ametupa busara, ametupa hekima. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Na kabla sijasema chochote niombe Mungu ili tuanze vizuri. Baba Mungu mtakatifu, tunakualika utufundishe mwenyewe tupate faida, na waweka wote wanaonitazama na kunisikiliza mikononi mwako, na tuko tayari kukusikiliza. Nimesimama katika uwepo wako, najua ya kwamba watazamaji wote wameketi sasa katika uwepo wako pia. Tunakupa heshima hii kukusikiliza. Sema nasi, maana tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, nikukaribishe tena niseme kwamba asante kuwa pamoja na mimi kwa masomo yote yaliyopita katika kipindi chetu Jamii na Maadili. Baada ya kumaliza kwa ushindi mkubwa sana somo la amani katika ndoa, nasema kwa ushindi kwa sababu nimepokea simu nyingi, nimepokea message nyingi, watu wakisema kwamba hakika wamepata msaada. Zipo ndoa nyingi zilikuwa kwenye matatizo zimepona. Wako watu walikuwa wamekwisha kuachana wamerudiana. Jambo hilo siwezi kunyamaza bila kulitaja. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi huo mkubwa. Naomba leo nipokee kwa somo jipya kabisa ambalo linaanza leo. Na kwenda kuongelea kuhusu mzazi wa upande mmoja. Inaweza ikagusia gusia kwenye ndoa kwa sababu ni kama yale yale, lakini hili ni kitu kingine kabisa. Mzazi wa upande mmoja. Kwa umuhimu wake niseme tu kwamba maana yake mzazi wa upande mmoja, hasa hasa tafsiri yake kubwa ni yale malezi ya mzazi mmoja. Baada ya mzazi wa pili kukosekana kwa namna moja au nyingine, basi akabaki mzazi mmoja au mlezi mmoja kuendelea kumlea huyu mtoto aliyempata. Lakini kwa vyovyote vile mapenzi ya Mungu takuja kukuambia hapa, haikuwa hivyo kwamba mtoto alelewe na mzazi mmoja au mlezi mmoja. Mungu alitupa watoto kama zawadi yetu, kama baraka yetu, na ndio ulikuwa mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka wa 28, nitaanza na huo uone mpango wa Mungu ulikuwa ni nini kumuumba mwanadamu. Alafu baada ya kupata mtoto, mtoto afanyweje? Tutaona yote hayo katika maandiko. Ninajua utapata faida. Mstari wa 27 na wa 28 kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema namna hii: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mfano wa Mungu alimuumba mwanamume, alimuumba mwanamke, aliwaumba, na Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi, mkavitawale hivyo vitu, mzaane muongezeke. Ni agizo la Mungu. Hata wanyama wengine atakaa na watoto wake kwa muda kidogo, watajijua wenyewe. Lakini mimi nimechunguza sana wanyama na viumbe vingine havifanyi malezi yoyote. Sana sana vinapeana training namna ya kufanya tu na kuishi na kujitegemea. Muda mfupi tu vimeshatawanyika. Lakini mwanadamu alivyoumbwa, Mungu amesema kwamba tuwalee watoto wetu. Katika Mithali 22 ule mstari wa 6 anasema mlee mtoto katika njia impasayo. Samahani, sitaenda ndani sana kuhusu malezi ya watoto Kwa sababu hilo somo liko mbele, litajitegemea lenyewe, ni kubwa, ni pana, kwa hiyo litajitegemea. Ila nasema tu kwamba agizo la Mungu, Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hilo ni agizo la Mungu. Na hapo hapo Mithali sura ya 1 mstari wa 8 utakuta andiko linalotuagiza pia kwamba mtoto apate mafundisho ya baba, mtoto apate sheria kutoka kwa mama. Mithali sura ya 1 mstari wa 8 anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu, malezi yafanywe na baba na mama wa mtoto au wa watoto, kadiri Mungu anavyowajalia kupata watoto wengi. Mtoto anafundishwa, mtoto anaelekezwa. Nitakapokuja kufundisha somo la malezi ya watoto, nitaanza na sentensi hiyo kwamba mtoto anapozaliwa ndani ya moyo wake hakuna kitu kabisa cha ulimwengu huu, maana ametoka kwenye ulimwengu mwingine. Kwenye moyo wake kuna ile pumzi ya Mungu tu. Kwa hiyo anapozaliwa anarekodi yote anayoyaona na yote anayoyasikia. Kwa hiyo inategemea hapo nyumbani kuna nini. Kama kuna mazuri, ataona mazuri, atayarekodi. Atasikia mazuri, atayarekodi. Ndio maana mahali pengi nimesisitiza na somo lililotangulia, amani katika ndoa. Mtoto akizaliwa akute kuna amani pale nyumbani, atarekodi vicheko, atarekodi majibu ya mazuri ya mama kwa baba, atarekodi tabia nzuri ya mama kwa baba, baba kwa mama, atarekodi vitu vizuri. Sasa akikuta kuna vurugu, kuna shetani anatawala, mtoto atarekodi shetani. Na tumesoma hapa kwamba hata sahau mpaka atakapokuwa mzee. Hicho ndicho kinakuja kuleteleza vijana wabaya, wazazi wabaya baadaye. Sasa hayo ni malezi ya watoto, nitakuja kwenye kipindi maalum kinachohusu hicho, lakini hapa naongelea kuhusu agizo la Mungu kwetu wazazi, tuwalee watoto kwa kushirikiana, baba na mama. Baba na mama, japokuwa kama italazimika baadaye wakatengana, baba na mama wakaachana, au kama nitakavyofundisha hapa ikatokea akabakia mzazi mmoja, mtoto sio kwamba atafariki au labda ataondoka duniani, atapata hayo malezi ya huyo mzazi mmoja, lakini atakuwa ataendelea. Akishakuwa mtu mzima akajitambua, kama ni baba atakuuliza mama yuko wapi, kama ni mama atakuuliza baba yuko wapi. Mama mmoja alitoa mfano huo, nadhani niliuchukua, ni mfano mzuri sana. Asema mtoto utambeba akiwa bado usingizini, utambeba tu, alalamiki, haulizi chochote, ashangae. Ngoja akitoka usingizini, akikutazama sura hivi, sema taka mama, taka baba. Sasa hapo sasa unajibuje kama huna jibu? Mlikwisha achana na mwenzako au na mtoto ambaye baba yake humjui, kama atakavyofundisha hapa. Kwa hiyo hilo nilitaka mlijue katika utangulizi wangu kwamba Mungu ametupa kazi hiyo. Lakini Kumbukumbu la Torati pia siwezi kuanza bila kuitaja kwenye utangulizi wangu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 6, sikiliza agizo la Mungu tena, mstari wa 4 mpaka wa mstari wa 6 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, neno la Mungu linasema hivi: na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako. Tusifanye uvivu katika kuwaelekeza watoto na kuwafundisha yawapasayo kuyajua, yawapasayo kuyafanya, tena kwa bidii. Na akasema uketipo, utembeapo, unapokuwa safarini, unawakumbuka watoto. Na uketipo ina maana hapo kuna agizo la Mungu, wazazi mpatikane. Wazazi wengi hawana muda na watoto. Hilo nitalisema baadaye kwenye way forward, nini kifanyike.
Wazazi wengi hawana muda na watoto. Sasa hapa kuna agizo, uketipo, ulalapo, uwe na watoto saa zote, uwe na mtoto unamwelekeza, unamfundisha, unamwelekeza. Huyu ni baba, amesema mafundisho ya baba, lakini sheria ya mama. Mama atamfundisha mtoto katika jamii, mtoto anatakiwa kuwaje, tunamsalimiaje mtu mzima. Unapotoka chooni unajitawaza vipi? Atatawazwa siku za kwanza, siku zinazokwenda, baadaye anaonyeshwa kopo, anaonyeshwa maji, hivyo mpaka anakuwa mtu mzima. Huko nitakuja kwa kirefu wakati nafundisha somo la malezi ya watoto, lakini nadhani umenipata katika utangulizi wangu kwamba Mungu anatutaka tuwape watoto malezi ya wazazi wote wawili. Sisi ambao Mungu ametubariki tukapata hao watoto, mimi nadhani ni vizuri sana tukawa na muda na watoto wetu, tukawalea, tukawafundisha. Sasa ninaposema mlezi wa upande, mzazi wa upande mmoja, nina maana kwamba itabidi sasa nitaje wahanga ni kina nani katika tukio hili au katika tatizo hili, alafu kitu gani sasa kinasababisha watu wafikie katika hali hiyo, na mwisho nitakuja na njia ya kufanya au nini kifanyike tuondokane na tatizo hili kubwa ambalo limeikumba nchi yetu. Na watoto wengi wanalelewa na mzazi mmoja, au ni mama au ni baba. Sasa somo langu nimeliweka katika makundi hayo. Naanza na wahanga wa malezi ya mzazi mmoja. Wahanga katika tatizo hili la malezi ya au malezi ya mzazi mmoja. Nakuja na kipengele cha kwanza, wahanga katika tatizo hili. Nimewatenga katika makundi mawili. Kwanza wanawake, watu wenye jinsia ya kike, alafu wanaume. Nianze na wanawake. Wanawake wako katika makundi kadha wa kadha kama nitakavyotaja hapa. Kundi la kwanza ni wanafunzi na wanachuo wa kike. Wanafunzi na wanachuo wa kike. Anawezaje mwanafunzi au mwanachuo kujikuta ameingia katika tatizo hili la mlezi au mzazi wa upande mmoja? Inatokea, kipengele cha kwanza ni kubakwa. Kubakwa ni tatizo. Kubakwa ni tatizo. Binti hana hili hana lile, alikuwa ametulia tu hivi, akakutana na mwanaume mwenye roho hiyo chafu ya uzinzi niseme, au ya ngono nisemeje, sijui ni pepo la aina hiyo, akamkamata kwa nguvu, akamzidi nguvu, akambaka. Sasa akimbaka, mimba imeingia bila yeye kujua, hata akiripoti polisi. Lakini kama mimba imeingia, imeingia. Kama hataitaka, ina maana achukue zoezi la kuitoa au aiache izaliwe. Inategemea atakuwa kwenye mazingira gani. Sasa safari hii ameacha mtoto, mimba imeendelea, lakini huyu baba aliyembaka amekimbia zake au hayupo tena wala hamkumbuki. Kwa hiyo mtoto huyu akizaliwa atapata malezi ya huyu mama, huyu mama ambaye alibakwa akiwa mwanafunzi au akiwa mwanachuo. Hilo ni tatizo kubwa lipo la hivyo. Ndio maana niombe tu kwa sisi ambao hatujakutwa na tatizo hili la kupata kuwa katika shida hii ya mzazi wa upande mmoja, tusiwacheke watu tunapokuta yupo analea mtoto wake peke yake, kama ni baba kama ni mama. Ukikuta yuko kwenye tatizo hilo, mimi naomba tujitahidi kuwafariji na kuwatia moyo na kuwapa pole. Nadhani mama anaweza hata akamweleza ukweli ili mtoto asiendelee kumuuliza maswali. Mwanangu, nilipokuwa niko darasa la 6 nilibakwa na mtu fulani, nilipokuwa hapa na pale nikabakwa, wengine nilikuwa chuoni nikabakwa, na aliyenibaka simkumbuki wala akwepa, alikimbia kupatikana. Sasa nilikuwa safarini natembea hivi nikuta mtu akaja nyuma yangu akachukua begi langu akanipiga ngwala akanibaka mwanangu. Sasa nikajikuta nimekuzaa. Kwa hiyo hili tatizo likimpata wa hivi, nadhani ni kumpa pole. Ni kumpa pole kwa sababu ninavyoendelea utagundua nachotaka kusema kwamba kuna watu wanaokuwa kwenye tatizo la mzazi wa upande mmoja kwa uzembe wa kujitakia wenyewe, utakuja kuona baadaye. Lakini kuna watu ambao hawana jinsi, imetokea. Mwanafunzi na mwanachuo katika kipengele hiki cha kubakwa hatumlaumu kabisa. Kipengele cha pili, Sijui lawama itaenda kwa nani, ni katika shida za mahitaji ya huyu binti. Wazazi wengi wana tabia ya kuwapa watoto wao mahitaji juu ya alama ya maagizo ya chuo au ya shule. Hilo ni tatizo kubwa. Mtoto unamuingiza katika majaribu ambayo hayakuwa ya lazima kabisa. Katika kipengele hiki tunaweza tukawalaumu wazazi ambao mtoto anaenda chuoni, mtoto anaenda boarding school, lakini umempa fedha za mahitaji juu ya alama. Unasoma ile joining instructions, wamesema blanketi moja, wamesema nini hapo, wamesema sabuni ya kufulia mche mmoja, wamesema sabuni ya kuogea, anasema utaogea hiyo hiyo ya mche, utaogea hiyo hiyo, mimi fedha hakuna. Wametaka nini tena? Moja, mbili, tatu, mpaka dawa ya mswaki, mpaka nauli. Ehe, nauli mpaka Shinyanga shilingi ngapi hizo? Ehe, na huko Kolandoto tunako kwenda shilingi ngapi? 1000. Kwa hiyo 3000 kuongeza 1000 ngapi? 4. Haya, hizi hapa 5000. Chenji yangu utaileta. Ehe, na sasa dawa ya mswaki hii hapa, sijui nini hii hapa. Sasa hii inampelekea mtoto wa kike kuwa katika hali ngumu, kwa sababu hata hivi vitu anavyonunuliwa ni vya nisemeje, vya sifa mbaya sana. No, sio sifa mbaya, vya kiwango cha chini, niseme namna hiyo. Kwa mfano, binti unapomwambia ataogea sabuni ya mche, mafuta ya kupaka, wenzake wanapaka lotion, wewe unampa mgando, chupa moja kubwa la kilo 2 linauzwa 5000. Halina hata lebo, halina expire date, unaambia jitahidi mwanangu malizie. Haya, wenzake wana poda, wenzake wana perfume, wenzake wana kila kitu, lakini mtoto wako umempeleka katika mtindo huo. Sasa huko anapokwenda lazima atanasa kwenye mitego ya watu, kwa sababu yeye ni binti, hatuwezi kumuondolea hiyo sifa kwamba ni binti, tena ni kijana, tena damu inachemka, tena anakwenda kuchanganyika na wenzake ambao wana maadili tofauti tofauti. Wenzake wanapopaka lotion anapaka mafuta ya mgando. Kwenye jua kali kama hivi lazima yatamwagikia, uso mzima utajaa maji. Wenzake wamepata poda, wenzake wamepaka lotion. Unaona sasa anajisikiaje? Anaanza kujisikia vibaya, na wenzake sasa ni rahisi kumuingia, kumshawishi, na saa nyingine ataanza kuwaomba msaada kwa kulazimika. Dawa ya mswaki imeisha aliyopewa. Sasa anapoomba vitu kwa mwenzake, labda ndio analala bweni moja au rafiki yake, baadaye atamwambia bwana, mimi nimechoka kuombaomba msaada kwangu, twende nikupeleke tunakovipata. Nikifikia katika kipengele hicho, wazazi wanawaomba kwamba tujikaze kiume, tujifunge kiume, watoto wetu tuwape mahitaji yao muhimu kabisa. Hasa mtoto wa kike ni muhimu sana kumsikiliza, na hata nauli unampa juu ya alama, nauli 3000, 2000, chenji imebaki 1000, hiyo utaongezea kule ununue dawa ya mswaki. Kwa hiyo hakuna hata senti ya ziada inayobaki. Wanafika hapa na pale, gari imeharibika, wote wamehama, wanatakiwa kuchukua gari nyingine, afanyeje? Sasa haya ni mambo ya kuangalia kwenye kwenye huko mbele, kwenye way forward, nadhani nitatoa ushauri, lakini kwa sasa hivi niseme hivyo kwamba hiyo hali inakuwa namna hiyo, lakini itampelekea huyu binti, maana mimi naongea na mabinti sasa ambao wanakwenda kujikuta amepata mtoto ambaye hana mzazi. Tatizo jingine inaweza ikampelekea mtoto wa kike kuingia katika mzazi wa upande mmoja, ni tamaa yake yeye mwenyewe binafsi. Huyu mtoto wa kike kama ana tamaa atajikuta ametumbukia kwenye mitego tu kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi watoto wa kike wanapoondoka mikononi mwetu, na wazazi nitawaeleza, ni vizuri kumpa maadili na maangalizo. Mwanangu, nakwenda huko, angalia 1, 2, 3, uangalie hali ya sisi wazazi wako tulivyo, we mwenyewe unaona. Kwa hiyo uwe na uvumilivu mwingi, hata kama mafuta ya kujipaka yataisha, hata kama dawa ya mswaki itaisha, hata kama fedha za kutumia zitapungua au zitaisha, vumilia mwanangu, utatujulisha, tutafanya utaratibu polepole. Acha kutamani vyakula vya watu, acha kutamani vitu vya watu, utakuja utumbukie katika mitego. Sasa huyu binti kama yuko kwenye tamaa zake, ndipo anapokwenda kujikuta amenasa kwa wanaume au kwa wavulana. Maana tunaposema wanaume unaweza ukadhani watu wazima tu, lakini anaweza akaingia kwenye mtego wa wanafunzi wenzake wa kiume. Unajua katika shule au katika vyuo Unaweza ukakuta ni mwanafunzi, ni mwanachuo, lakini utafikiri ni tajiri fulani wa mjini hapa au ni mfanyakazi mahali fulani, kwa sababu hawa watoto wanatoka kwa wazazi wa namna mbalimbali. Wengine wanatoka kwa matajiri. Mtu anapewa milioni 1 kwamba hii utatumia, zikiisha nijulishe. Anatumiwa tena moja tena, milioni ni zaidi ya ada atumie. Sasa anapopewa fedha nyingi namna hiyo, anakwenda sasa kufadhili wengine, na safari hii anafadhili kwa malipo, na ni binti yako huyu sasa ameingia kwenye mtego huo kwa ajili ya tamaa zake. Kwa hiyo watoto kuwaeleza kuhusu tamaa, kuepukana na tamaa ni jambo zuri na ni jambo la muhimu sana. Nikusomee kitabu cha Mithali sura ya 23. Hapo sasa niko na wanafunzi na wanachuo. Mithali sura ya 23 nisome mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema namna hii: usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Unapotamani vyakula vya watu hao wenye husuda, anasema anavyokutazama sivyo anavyo. Wewe unamuona kama ni muungwana sana, ni mtu mwenye huruma sana, lakini anakupigia mahesabu. Mtu aweza akakugharamia chakula cha 20,000 alafu kipite hivi hivi, moyoni anasema lazima utalipa, lini na wapi itatokea. Sasa kwa hiyo kuvitamani vyakula vya hawa watu, kutamani lift, unapewa lift na mtu usiyemjua. Mwanangu, nenda kwa mguu kama wengine, kula ugali na maharage kama wengine. Hizi chips unakwenda kuzikuta baada ya masomo, baada ya chuo, huko uendako unakwenda kuvipata kwa wingi, tena kwa kuchagua unavyotaka. Safari unataka unakula chips kavu na bila mayai. Sasa huyu kwa kuwa anakulazimisha, utalazimika kula chips na mayai, hutaki. Anasema kula chips na mayai, mimi mayai inaletea kichefuchefu, kula, nimeshalipa. Unajikuta umekula vitu ambavyo sio vyenyewe, alafu tena unaenda kulipa kwa namna nyingine. Sasa ile namna nyingine nayoisema mimi hivi, naenda kupumzika, nitakaporudi nitakueleza hiyo namna nyingine ni ipi, na ndio inayokuja kuleta mtoto tumboni ambaye hakutakiwa. Wazungu wanasema unwanted pregnancy. Haikutakiwa kwa sababu mnasoma nyote. Sasa nani anataka mimba saizi? Nani yuko tayari kuoa saizi? Hilo sasa inabaki mzigo kwa binti. Mtumishi wa Mungu, naomba nipumzike, mtazamaji, nipumzike kwa muda kidogo. Nikirudi tu naanzia hapo hapo, alafu naendelea na kipande cha mwisho. Mungu akubariki sana. Mtazamaji wa Sibuka TV, ninakualika sasa tuendelee katika sehemu ya mwisho. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, niko naongelea kuhusu mzazi wa upande mmoja au single parent. Nimegawa somo langu katika vifungu vitatu au viwili kama nitakavyofafanua hapa, lakini sasa niko kwenye kipengele cha wanawake, yani watu wa jinsia ya kike wanawezaje kujikuta wako kwenye tatizo hilo la mzazi wa upande mmoja. Nimeanza na kundi la kwanza la wanafunzi na wanachuo, nilikuwa naendelea nao kwamba mambo yanayoweza kuwakuta ndiyo hayo, kubakwa, alafu shida na mahitaji ambayo inatokana na lawama sasa kwa wazazi ambao wanawanyima mahitaji ya muhimu watoto wao wa kike. Unampa fedha juu ya alama nauli, juu ya alama vitu vya kutumia. Sasa vinapokwisha, huyu binti anajikuta ameingia katika mtego wa kushawishiwa na wenzake. Lakini nilikuwa kwenye kipengele ka tamaa. Mtoto wa kike hutakiwi kuwa na tamaa ya vitu vya watu. Ukumbuke historia ya nyumbani ulikotoka. Wazazi wako wanajikaza kisabuni, niseme hivyo, wanajifunga kibwebwe usome. Ni watu masikini, hawana kitu, lakini wamehakikisha umekwenda kusoma. Usitamani vitu vya watu, tamani tu kumaliza salama, uende ufanye kazi, uwasaidie wazazi baadaye. Ndio hivyo. Lakini maisha ya shule, maisha ya chuo, vyuo vyote na shule hakuna asiyejua. Watu wote tumepita huko. Mimi mwenyewe ni mwalimu, ni mchungaji. Tumeona maisha ya shuleni na vyuoni tofauti na nyumbani. Lakini chakula lazima uvumilie, mambo mbalimbali. Sasa nimegusia kipengele cha watoto wa kike, unakuta anatamani vyakula vya watu, anatamani hiki, anatafuta. Saa nyingine hata hizi lifti nimeona zikiwaponza watoto wetu wa kike. Alafu mnazoeana, mnajenga mazoea, mnapeana namba za simu, mnaanza kutafutana. Na yeye anajirahisisha, anasema ukinihitaji dada, we nipigie, mimi mwenzako bwana, mimi ndugu yako, hamna tatizo. Lakini nimekusomea andiko hapa, ile Mithali sura ya 22 kama unakumbuka, mstari wa 6 na wa 8, pale anaposema kwamba mpaka wa 8 anasema usivitamani vyakula vya mtu mwenye usuda. Yeye anapokutazama ndivyo alivyo, anakupigia mahesabu. Wewe unaona ni mtu mwema sana, ni mtu, lakini hawezi kukubali ametumia 30,000 40,000 wewe ule, alafu akuache hivi hivi. Siku ya kwanza hatasema kitu, siku ya pili hatasema kitu, lakini iko siku ataleta hoja yake, utaikubali tu. Sasa kipengele kingine ambacho ni cha lazima mkijue wanangu wa kike ni marafiki. Marafiki wanaweza kubadilisha tabia ya mtu. Mnapokwenda kwenye vyuo au shuleni kama hivyo, jiepushe kabisa na marafiki wabaya. Tafsiri nyingine niseme ni rahisi kuchagua rafiki. Na Waswahili wanasema unaweza ukachagua rafiki, huwezi ukachagua jirani. Lakini rafiki mbaya ukiona anakupeleka kwenye njia sio zenyewe, si unaachana naye? Na hayo ndio maagizo ya wazazi tunapoaga watoto wetu. Mwanangu, nenda huku, jihadhari na marafiki wabaya. Hapa tumekufundisha mambo mengi mazuri, umepata maadili hapa, huko nako kwenda unakutana na watu namna mbalimbali. Na mimi ninapofundisha nakwambia hivi, rafiki ana nguvu kabisa ya kubadilisha tabia ya mtu. Tusome Mithali 22 usikie. Mithali sura ya 22 mstari wa 24 mpaka wa 25. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 24 na wa 25 anasema, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake na kujipatia nafsi yako mtego. Unaona, mtu mwenye ghadhabu, imetajwa ghadhabu, imetajwa hasira, lakini inaweza ikatajwa uzinzi, inaweza ikatajwa ugomvi, inaweza ikatajwa wizi, inaweza ikatajwa anasa. Ni rafiki yako na atakushawishi tu, utaenda naye, atakushawishi. Na katika Amosi sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inasema watu wawili watatembeaje pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo tunapoona umeshikana pete na kidole na mtu kahaba, pete na kidole na binti ambaye sio mwadilifu, tunaamini iko siku na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunakuonya mapema binti, tunakuonya mapema, jihadhari na marafiki wabaya. Na Mithali sura ya 1 mstari wa 10 anasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mithali sura ya 1 mstari wa 10. Kwa hiyo kumkubali rafiki na kumkataa rafiki inabaki kwenye maamuzi yako, binti yangu unayenitazama au mama unayenitazama, uende kumwambia binti yako au muwaeleze mabinti zenu wajihadhari na marafiki wabaya. Marafiki wanabadilisha tabia za watu. Maadili mazuri watoto wameondoka nayo nyumbani, utakuja kushuhudia na kuhakikisha hiki ninachokuambia mama au binti anapokuja likizo, una salamu yake tofauti na alivyoondoka hapa, mambo yake tofauti na alivyoondoka hapa, nguo anazovaa sasa anazopendelea tofauti na alivyotoka hapa. Mpaka unamuuliza, haya umejifunza kwa nani mwanangu? Amepata mwalimu mwingine huko. Marafiki watasababisha binti abebe mimba isiyotakiwa na azae mtoto ambaye hana baba, baadaye atakuwa single mother.
Kumbuka naongelea habari za single parent, mzazi wa upande mmoja, na sio mpango wa Mungu mtoto alelewe na mlezi wa upande mmoja. Kwa hiyo hilo nimeona niliweke kwa upande wa wanafunzi na wanachuo, niwaambie hilo kipande kuhusu marafiki. Lakini kipengele kingine kwa wanafunzi na wanachuo, mashemeji. Mashemeji. Dada anasema njoo usomee hapa, hamna tatizo. Shemeji yako hana shida kabisa. Mme wangu eti baba, aje tu Eliza, aje tu, hamna shida. Unakuja binti mdogo mdogo hivi unanenepea hapo hapo na utaliwa hapo hapo. Maana unavyozidi kupendeza, shemeji anabadilisha mtazamo. Anabadilisha mtazamo, inaingia kipengele cha zawadi. Shemeji, simu gani hii? Wewe huwezi kutumia simu kama hii. Hii sio size yako hii. Hivi shemeji, hebu nisindikize twende hapa. Mnakwenda huko, mnaenda kula, mnakula, lakini usimwambie dada yako. Mkishaanza siri za usimwambie dada yako, mwanafunzi ndio naondoka. Utabeba mimba ya shemeji. Shemeji anakuambia hivi, hii mimba ikija kujulikana ndoa yangu hamna, tutoe. Mtatoa ya kwanza. Na kwa kuwa umeshaonja mambo haya, mtaendelea, itaingia ya pili. Hayati Baba wa Taifa Nyerere alisema hivi, Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere akasema, mtu akila nyama ya mtu hawezi kuacha. Na kwa kuwa umeshaonja na shemeji, mtaendelea tu. Nakwambia mtazitoa mimba mpaka wenyewe muamue kuiacha. Sasa hii ya nne iendelee. Sasa ndio hii inayokuja kuwa single mother baadaye, kwa sababu huyu bwana shemeji itabidi akuhamishe hapo, na hataki vijulikane, na anakuondoa hapo, na ameshakuharibia future, na ana ndoa yake shemeji huyo. Alafu hata akiwa anakutunza kwa muda, ni kwa muda, hawezi kukuoa. Na wewe ulitakiwa uolewe na mme wako, ulitakiwa utulie upate wa kwako. Sasa huyu sio wa kwako, ni shemeji, lakini umeruhusu mazoea mwenyewe, umeruhusu ukaribu naye. Na hivi vitu mimi navisema mapema, jihadharini na mashemeji. Mnapokuwa mmeanza mnaitana shemeji, shemeji umeamkaje? Shemeji pole na kazi. Wakisha tenda hilo tendo, wakisha kutana kimwili, shemeji nakufa. Anaanza shame, pole na kazi shame, unaendeleaje shame. Sasa shame, na we kama ni mama, we ndio dada wa huyu mtu, wameanza shame, fuatilia. Utakuta wanaonyeshana TikTok, utakuta wanaonyeshana hivi kwenye simu, ukiangalia ameshamtumia YouTube. Wameanza hivyo mpaka utakuta M-Pesa ameshatumiwa fedha ambazo hazipo kwenye utaratibu. Utakuja kushangaa nguo zake za ndani anazovaa mdogo wako tofauti na za kwako. Wewe unanunua za hapa tu madukani hapa, made in Tanzania, yeye anakuvalia za Uturuki. Simu ulionayo ni ya shilingi 200,000, yeye ana ya 800,000. Sasa unajiuliza, huyu anasoma alafu yuko kwangu hapa, inakuwaje? Mama zangu ninyi ambao mna ndoa zenu, nasema msiwaamini sana hawa ndugu zenu hawa wanaokuja ni wadogo wadogo, baadaye wananawiri, wananenepa hapo, alafu wanakuwa, alafu mheshimiwa hapa anapoteza malengo. Mnakuja kupata mtoto ambaye hatakiwi hapo, na huyu shemeji huyu dada mdogo wako huyu ndiye anakwenda kuwa single mother baadaye, kwa sababu anatembea na watoto wawili wa mme wako, na huko anakokwenda kama atapata mume, akipata historia kwamba ana watoto wa shemeji yake, ndoa haipo tena kule. Ndio unakuta huyu mtu hata kama amesoma huko, nitakwenda kwenye wasomi na wenye vyeo, amesoma, amefika mahali, amepata cheo, amekuwa mtu fulani, mtu mkubwa na watoto wawili, lakini hawana baba. Kuna watu wa kuwahurumia, lakini kuna watu wa kuwalaumu kwa uzembe wao. Walizembea wakajikuta wako kwenye mitego, lakini kama angevumilia, mbona angemaliza vizuri? Niunganishe na baba walezi katika kipengele hiki. Kuna baba mlezi. Baba anakuwa wewe mama, lakini unamwambia nilikuwa nimezaa na mtu watoto wawili wa kike. Ah, walete tu watoto wetu hawa bwana, hamna tatizo bwana. Ah, walete tu. Sasa walete tu, huyu jamaa na malengo mengine. Anaweza akawa na nia nzuri mwanzoni, lakini wanapokuja kukua hawa watoto wakafikia mahali sasa, ndio utaanza kuona wivu wa hapa na pale unaanza. Mtoto unarudi saa ngapi? Hiyo simu naongea na nani? Hebu ni nani ulikuwa unaongea na nani? Hebu kumbe unafikiri analea, kumbe ana wivu. Alafu ameshatembea naye, huyu ni mtoto wake. Sasa huyu ni mtoto wake, lakini kitakachotoka hapa ni kumpa mimba. Na we binti ndio utabeba mimba ya huyu baba mlezi. Tumeyaona hayo kwa macho ya damu na nyama.
Sasa tunawakinga na balaa hili kwa sababu tumeshachoka sasa kushuhudia vitendo hivi katika jamii yetu sasa hivi. Watoto wasiokuwa na baba, watoto wasiokuwa na baba, baadaye wanaitwa watoto wa mitaani ukienda mbali zaidi, lakini hakuna mtoto wa mtaa. Mtoto amezaliwa na mtu fulani, wapenzi wawili walikutana, wakazaa mtoto, wakaachana kwenye malezi. Na sasa kwa kuwa imekuja kwa herufi kubwa kwamba mimi sitaki kusikia habari hizo. Kama unasema una mimba yangu, tafuta aliyekupa mimba. Wewe ni malaya tu. Sasa wanaanza kutukanana na vitu ambavyo havipo, lakini ni mimba ya baba mlezi huyu. Sasa hataki julikane kwa sababu ni aibu, alafu ni kashfa. Umeona? Sasa kwa upande wa wanafunzi na wanachuo nitakuwa nimewasaidia kwa sehemu kubwa. Nitakuwa nimewasaidia kwa sehemu kubwa. Hilo ni kundi la kwanza kabisa, nimesema wanafunzi na wanachuo. Inakuja kundi la pili la wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani ni kundi mojawapo katika wahanga wa tatizo hili la mlezi au mzazi wa upande mmoja. Mtu anaajiriwa kama house girl au mfanyakazi wa ndani. Ni kazi nzuri na hilo somo nimelifundisha vizuri sana. Lakini kitakachokuja kutoka hapo ni huyu mtoto wa ndani huyu akabebeshwa mimba hapo hapo nyumbani, au atabebeshwa na mwenye mji, au atabebeshwa na watoto hapo nyumbani, au atabebeshwa na mfanyakazi mwenzake. Maana kama ni binti, labda kuna mkatanyasi pale, labda kuna mtu wa usafi pale. Sasa mnapokwenda kazini ninyi, inabaki ndoa hapa, wanaongea, baadaye wanakutana, mimba hiyo hiyo, bwana, mzigo wako upi? Nataka kunifukuzisha kazi, peleka ulikojua. Sasa peleka ulikojua, yeye huyu baba mfanya kazi mwenzake, labda ndio baba, kama nilivyosema kwa wanafunzi, inakuja kukataliwa kabisa hiyo. Na sababu ziko tatu kwa mfanyakazi wa ndani. Inaweza ikatokea mimba za kukataliwa, unwanted pregnancies, ambazo zitaleta tena kumletea huyu mfanyakazi wa ndani kuwa mzazi wa upande mmoja, baadaye single mother. Kipengele cha kwanza au aina ya kwanza ni tamaa ya baba mwenyewe. Binti wa watu ana maadili mazuri, amefundishwa na wazazi wake, amekuja kufanya kazi apate hela ya kujikimu na kusaidia wazazi wake, amekutana na baba mwenye tamaa zake. Sasa baba akamtamani huyu binti, na ndio maana wakati nafundisha somo la mfanyakazi wa ndani nilisema mama tumwachie nafasi hiyo atafute mwenyewe. Na mama, nitakushangaa kama tunakupa nafasi utafute mfanyakazi wa ndani we mwenyewe ukatafuta mrembo kukuzidi. Mimi nitakushangaa mama, sababu huu mtego unamleta huyu mheshimiwa. Wewe unajiona ulivyo, kwani kioski kinasema, lakini unamleta mrembo ambaye ni 8 figure, hivyo ndio alivyoumbika. Hiyo ni zawadi amepewa na Mwenyezi Mungu, na amempa tena na mwili mzuri na sura nzuri, ndio unamletea, unasema baba, nimempata mfanyakazi wa ndani atakuwa ananisaidia hapa, huyu hapa. Mzee anaanza kuangalia, anasema sasa hili jaribu lina mlango kweli. Ehe, lakini anajitahidi kukwepa kwepa mwanzoni, lakini sasa macho hayana pazia. Binti anapopita anakwenda jikoni na akishajua kwamba huyu baba na tamaa zake. Ndio hayo mambo niliyofundisha kama mnakumbuka kwenye mfanyakazi wa ndani. Ndio kanga moja imedondoka akabaki vile akabaki hivi. Baba kwa kuwa yuko kwenye tamaa zake ataingia kwenye mtego wa huyu binti. Huyu binti alikuwa na maadili yake, lakini baba atafanya juu chini, kama alivyofanya juu chini kwa shemeji yake hapo juu, kama nilivyoeleza, akampata huyu binti mfanyakazi wa ndani mwenye maadili yake, akampa mimba. Sasa hii mimba tunasemaje? Ndipo huyu binti anatoroshwa mapema mapema, hata mama haagi amwagi, huyo katoroshwa, akapangiwa nyumba mahali pengine kulea hiyo mimba, itazaliwa, lakini baadaye watabishana naye huyu mheshimiwa, labda watapishana. Iko siku kwa kuwa ameshamharibia maisha huyu binti, ukafika ukakuta na mwanaume mwingine labda mkapigana, wivu umeshaingia. Kitu kingine tayari itafikia mahali muachane kwa vishindo, lakini huyu binti ana mtoto, single mother tayari. Mtoto hatakiwi kujulikana huku, na wewe hutaki julikane, huna habari naye, lakini sura inakushtaki ni mzee mwenyewe. Basi sasa aibu imeshaingia, lakini binti huyu tayari ni single mother, ataenda naye mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu hivyo.
Na saa nyingine atakosa hata mtu wa kumuoa kwa ajili ya tamaa ya baba. Tuko kwenye wafanyakazi wa ndani. Lakini pia tabia ya binti mwenyewe. Binti mwenyewe anaweza kaja hapo kimkakati. Mmemleta lakini tabia yake huwezi kuibadilisha. Ndivyo alivyo. Amelelewa hivyo kikahaba kahaba. Kwa hiyo anakuja kwa malengo. Siku ya kwanza anafika anasema, mimi huyu baba kazi iko moja tu hapa. Lazima kitu cha kwanza nitembee na huyu baba. Kwa hiyo anakuja ameshasuka mpango huo, anafanya juu chini, anampata huyo baba, anazaa naye. Naona sasa akishazaa naye, hii mtoto atakuwaje hapo nyumbani? Ndio kisa cha huyu mtoto tena kuondoka. Iko kwenye wafanyakazi wa ndani. Kaondoka, lakini kisa ni yeye mwenyewe, tabia zake huyu mother, single mother huyu. Ndio maana nilisema kuna wa kuwapa pole, kuna wa kuwahurumia, lakini kuna wa kuwalaumu wao wenyewe. Tukasema kwamba hii ni uzembe wake yeye mwenyewe. Kwa kuwa huyu binti ni kahaba, ndiye anaingia kuwashawishi hata hao watoto wa baba huyu hapo nyumbani, wafanyakazi wenzake, vibarua wenzake, ndipo anaweza kushawishi hata mume wa jirani. Huyu ndio mfanyakazi mliyemleta hapa wa tabia hiyo, anakuja na mimba za baadaye ambazo hazieleweki. Ni mimba ya mwenye bucha hapo, ni mimba ya mwenye meza yake sokoni, ni mimba ya bodaboda anayemfuata kila siku kumpeleka. Yaani wanaanza kama mahusiano, kama mazoea hivi, lakini baadaye wanapeana mimba. Sasa bodaboda huyu ana familia yake, atakubali kuchukua huyu mtoto? Kwanza kwa tabia yake anakuambia wewe ndio unajua baba wa mtoto huyu, peleka unakojua, sio mimi. Naona hata mwenye bucha hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu ni mtu wa kuangalia sana, kama nilivyofundisha, mnakumbuka kuhusu mfanyakazi wa ndani, ila nawapa maangalizo kwamba inatokeaje hili tukio la mlezi au mzazi wa upande mmoja. Niko kwenye kipengele cha wafanyakazi wa ndani wanaweza wakapata watoto ambao baadaye hawana baba. Kwa hiyo ni single mother tayari. Naona kinachoweza kusababisha mfanyakazi wa ndani kingine cha mwisho sio kwa umuhimu ni manyanyaso au kuishi kwa hisia kwa mama mwenye mji. Mtakumbuka nilikwisha sema na bado nikumbushe tu kwamba ikitokea hitaji la mfanyakazi wa ndani, kazi hiyo apewe mama mwenyewe kabisa, kwa sababu huyu mtu anakuja kumsaidia mama. Kwa hiyo mama mwenyewe apewe kazi ya kumtafuta mtu ambaye atamudu, atamtuma, atakwenda, atamkemea, atasikia. Na madaraka yote anapewa mama, kwa maana ya kwamba ndiye anayemwajiri kwanza, ndiye anayemtafuta, alafu ndiye anayemlipa, alafu ndiye anayemnidhamisha. Kwa mfano amekosea hapa na pale, kumweka kwenye kibano. Hiyo kazi nilishasema wanaume tusiingie kabisa huko, kabisa kabisa, sio tukaingia kwenye mitego kama hiyo. Kwa hiyo mama ana madaraka yote kabisa kumnidhamisha, kuhitimisha kwa kumfukuza kama akiona kwamba hafai na ni tishio kwa ndoa yake, ana uwezo wa kumfukuza. Katika hilo wamama niliwaomba kabisa wajiepushe kabisa na vitendo vya ukatili kwa watoto hawa. Kwamba unapambana naye, unapigana naye, au unamvunja, au unamchoma na maji ya moto, au na tindikali. Adhabu za hivyo zinageuka kuwa vitendo vya kikatili vya kijinsia. Kwa hiyo unakuwa umeshatenda jinai. Sasa basi kama ni hivyo, mama, kama unakaa na mtu kwa machale machale hivyo na umemleta mwenyewe, kila mtu anashangaa na unavyoishi kwa hisia. Kumbuka nimesema hapa manyanyaso na hisia za mama mwenye mji kwa binti huyu na mwanaume au na mume wake inaweza ikawapelekea kuingia kwenye vitendo vya kukutana kimwili au kimapenzi, kwa sababu inafikia mahali kila mtu anasema hivi, tasingiziwa mpaka lini? Hivi baba samani, lakini yani hivi nipo lakini sina raha yoyote. Mama jana nimemwamkia amenyamaza tu. Juzi alinitukana kabisa mpaka matusi ya nguoni kwamba namnyang'anya mume wake, sijui natembea tembeaje. Alishanikataza kutembea na nguo moja humu ndani. Sasa mimi napiga deki, nafanya usafi, nivae nguo za wapi? Hisia tu, mama anaishi na hisia tu. Na huyu baba naye anaweza akarespond akasema ni kweli, Unajua mwanangu, hata mimi juzi alinitamkia akasema, mimi ninapokujua mume wangu kwa vyovyote hapa huwezi kuachia hii mali, huwezi kuachia. Sasa nakuita mali wakati ni mtoto wetu. Mwanangu, tuvumilie hivyo hivyo. Yote hayo yanawekwa kwenye kumbukumbu zake huyu binti na huyu baba. Wanasubiri upate dharura yoyote au usafiri kikazi, kwa maana ya kwamba labda kuna tatizo kwenye jamii au kwenu kule kuna shida, au baba akakusukia safari tu ukaenda ukaona ni safari nzuri, kumbe ya kawaida. Mama, unaonaje ungeenda Dar es Salaam ukawaona watoto? Tena nadhani Air Tanzania ipo Ijumaa, ungeenda na ya Ijumaa urudi na ya Jumapili. Sasa mama kwa kufurahia ndege na tiketi huyo unakwenda, kumbe ndiye anaolewa huyu. Wana sasa wanakuja kuongelea kuhusu manyanyaso unayomnyanyasa na hisia unazohisia kila siku kila wakati. Kwa hiyo wataishia kwenye kupeana mahusiano hayo, na ukija kuangalia chanzo ni mama, unamnyanyasa bila sababu, unanungunika bila sababu, unaishi kwa hisia bila sababu. Na mama niishasema, kama mnakumbuka mama zangu, wakati nimefundisha mambo ya wafanyakazi wa ndani, nilisema kwa herufi kubwa nikasema, mama zangu, chonde chonde usije ukaishi kwa hisia. Hebu jiamini, wewe ndio mwenye mji, alafu na mamlaka juu ya huyu. Huna sababu ya kumuhisihisi, utakonda bure na utaingia kwenye dhambi ya bure. Au unavyowahisi, unavyowasingizia singizia ndio unamtuma. Sasa binti huyu kwa uzembe wa mama au kwa tatizo la mke, unakuta ameingia kwenye mahusiano na baba mwenye mji, na mahusiano yenyewe yanapokwenda kukutana kimwili yameshaleta mimba. Hiyo mimba tena haitakiwi pale. Mipango itafanywa, huyu binti atapangiwa chumba mahali pengine, wataendelea kukutana. Ndio utakuja kusikia baadaye huko kwamba yule mfanyakazi alikuwa kwa mzee fulani, yuko mahali fulani, mtaa fulani, anafanya kazi ofisi fulani, ameshatafutiwa na kazi, mama hujui. Kwa hiyo ana watoto wawili, lakini mbona watoto wanafanana na wa mzee nani? Alafu anafanana naye kabisa, copyright. Asema kwenye mabano asema ni hamjui, iko hivi iko hivi. Au saa nyingine hizo mimba zitatolewa kama nilivyosema hapo juu. Lakini kama itatokea huyu binti akakubali hawa watoto akawalea, ndio inakuwa single mother, kwa sababu huyu baba haitatokea akubali kuwaleta hapo nyumbani au kumleta kama mke wa pili. Ndio maana yangu kusema kwamba kikundi kingine cha watu wahanga wa tatizo hili la mzazi wa upande mmoja ni wafanyakazi wa ndani. Jinsi wanavyopata watoto, nimesema la kwanza kabisa ni tamaa ya baba, lakini la pili kabisa nikasema ni tamaa au tabia ya binti mwenyewe. Ni kahaba, amekuja na ukahaba wake, amekuja kimkakati pale, amemlenga huyu mheshimiwa. Lakini la tatu na la mwisho sio kwa umuhimu, nimesema hivi, manyanyaso ya mama. Na hata tukikumbuka habari za baba yetu Ibrahimu na Sarai, mama Sarai au mama Sara mwenyewe alivyomuharasi yule mjakazi Hajiri. Basi hayo maisha yapo katika jamii, ndio maana kipindi hiki ni jamii na maadili. Sasa mimi niishie hapo. Nimesema makundi yako mengi katika wahanga, hasa nimeanza na kundi la wanawake, nimeanza na wanachuo na wanafunzi, sasa niko kwenye kundi la pili la wafanyakazi wa ndani. Niishie pale kwa leo, lakini kija sasa naendelea na masekretari na wahudumu kwenye ofisi mbalimbali huko, wanapata mimba za mabosi wao, wanapata mimba za wafanyakazi wenzao kwa wenzao, wenyewe kwa wenyewe, lakini hazitakiwi kwa sababu hawa watu wanaopeana mimba wana nyumba zao tayari, wana ndoa zao, kwa hiyo hawasingetaka ijulikane. Sasa huyu secretary, huyu mhudumu anaondoka na mimba ya bosi, lakini hataki ijulikane, na baadaye anasema msinitishe, mimi na mshahara wangu, mimi si hivi na hivi, mtoto wangu hawezi kunishinda kusomesha, mabinti zangu wawili hawatanishinda, lakini ni single mother tayari. Na tusingependa huu mtindo uendelee. Ndio maana ya kuleta hili somo la wazazi wa upande mmoja. Nadhani utakuwa na shauku ya kunisikiliza katika somo lijalo, nimalizie kipande kilichobakia na nikuletee na makundi mengine, lakini baadaye mwishoni nitatoa na nini kifanyike, kwa sababu jambo hili halipendezi katika jamii, na ndio maana tunazidi kupata hata watoto wa mitaani, na jambo hili serikali imeshakerwa, lakini sio serikali tu, na jamii nzima. Hatutaki kuona watoto wasiokuwa na baba au watoto wa mzazi mmoja.
Mtumishi wa Mungu, msikilizaji, mtazamaji wa Sibuka TV, naomba nikushukuru kwa kunipa muda wako na kunisikiliza kwa makini. Najua kabisa utakuwa na maswali, nikupe namba zangu za simu kabisa. Uniulize maswali, utume messages, hata kama kunipongeza au kunipa mchango wa mawazo ni 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Lakini nyingine ni 0784 493 793. Narudia 0784 493 793. Ni mwalimu, ni mchungaji Dr. Jacob Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nipende tu kabla sijakuombea nikuage, nikupe ratiba yetu Sibuka TV. Kipindi hiki cha maadili na cha jamii na maadili kipo kila siku ya Jumatano. Kila siku ya Jumatano niko hewani kuanzia saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, kila siku ya Jumatano. Lakini marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Kipindi ni Jamii na Maadili. Baba Mungu mtakatifu, niko mbele zako na mtazamaji huyu ambaye amevumilia muda wote huwa akikusikiliza kupitia kinywa changu akijifunza. Najua amejifunza mengi, amepata faida, lakini sifa na utukufu tunazirudisha kwako tunapoendelea kuyajua haya mambo yaliyo sirini kabisa. Usingependa hata wewe Mungu, mpango wako ulikuwa ni wazazi wote wawili wafanye malezi ya watoto wao, lakini napokuja tatizo la mzazi wa upande mmoja kwako ni chukizo. E Mungu mtakatifu, masomo hayo umeyaleta kwa wakati wako mwenyewe. Naomba uwabariki wote wanaoyachukua na kuyafanyia kazi. Sifa na utukufu Baba nazirudisha kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante mtumishi.